Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula amejitenga vikali na madai ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ya kufadhili wahuni waliovamia msafara wa viongozi wa upinzani walipokuwa ziarani katika eneo la Magharibi. Kupitia taarifa kwenye ukurasa wake wa X, Wetang'ula alikanusha madai hayo na kumtaka Kalonzo aache alichokiita ghadhabu isiyoeleweka na chuki. Wetang'ula alisema alikuwa Mombasa na kwamba hajahusika na siasa za ubunge kwa muda sasa, akisisitiza kuwa mara ya mwisho kuwa mbunge wa eneo bunge ilikuwa mwaka 2013. Ghasia zilitokea hapo jana Ijumaa baada ya kundi la wahuni kushambulia msafara wa viongozi wa upinzani waliokuwa wakielekea Kitale kupitia Chwele, kaunti ya Bungoma. Video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha watu wakirusha mawe kuelekea magari ya viongozi hao. Aliyekuwa mwakilishi wadi wa Motosiet Bernard Aliang'ana, ambaye hivi majuzi alihamia chama cha DAP kutoka Ford Kenya, alionekana akishambuliwa na kudhulumiwa na kundi hilo la wahuni. Baada ya ghasia hizo, Kalonzo aliandika kwenye mitandao ya kijamii akimlaumu Wetang'ula kwa kufadhili mashambulizi hayo, akisisitiza kuwa upinzani hautakubali kutishwa na utaendelea na juhudi zake za kuhakikisha Rais William Ruto anakuwa rais wa muhula mmoja. Hii leo wakiwa katika hafla ya mazishi ya shangazi kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, viongozi hao wamezidisha tuhuma za uvamizi wao hapo jana kwamba walifadhiliwa na viongozi walio serikalini.
Jana karibu tupoteze maisha ya kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tulikuwa tumekaa naye ndani ya gari na viongozi wengine pia walikuwa kwa gari zao, lakini mimi nilikuwa nimekaa naye ndani ya gari, na wakaweka vijana kwa barabara wanachoma mataa na polisi wanawachunga. Na ndani ya hao watu sisi tulidhania tu ni vijana wako na rungu, tukasema si tuende tutoe hao vijana kwa barabara. Ile kitu mliona, tukaona magari zetu zikapenduka, tukaamua tuachane na hao watu. Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu.
Viongozi hao wa upinzani wamekashifu vikali serikali ya Rais William Ruto, matamshi makali yakitolewa kwa kile walichokitaja kama mpango wa Rais Ruto kuwadhalilisha, na wamesisitiza kwamba watasalia pamoja huku wakikosoa vikali hatua ya Rais Ruto ya kujenga kanisa la thamani ya bilioni 2 katika ikulu ya kitaifa ya Nairobi.
We are back to the Moi era. Yeah? Even my auntie aliniambia, huyu mkichagua hii mtu tutarudi pale tulikuwa wakati ya Moi. Na huyu atakuwa mbaya zaidi kwa sababu ni kijana.
Kama hivyo napanga Jumatatu maduka wa Kikuyu yavamiwe na wakora, isemekane ni Riggy G amepanga hiyo. Hiyo lazima tukemee.
Lakini tumemwambia William Ruto, take it from me, you will not be able to abrogate the constitution. We shall not allow your graduation as a dictator. Hiyo tutakomesha kama Wakenya.
We will stay together. Wewe na wale ndugu wengine, Justin Muturi, my sister Martha Karua, ndugu yetu mkubwa Kicheo Uhuru Muigai Kenyatta, tutashikana. Tutashikamana kabisa.
Kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House. We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside?
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo.
Huwezi kuamuka kusema unajenga kanisa State House bila kuwauliza fellow Kenyans. It is unconstitutional and I'm quite sure to be challenged.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.